Naitwa Abduli Mashine, ni makamu wa rais wa shirikisho la mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu TAFF, Tanzania Amputee Football Federation. Leo tulikuwa na mechi ya kirafiki ya kujiandaa na mashindano ya Afrika Mashariki na Kati CECAFA yatakayofanyika tarehe 8 mpaka tarehe 14 nchini Bujumbura, Burundi. Kwa hiyo mchezo kwa wastani ulikuwa mzuri. Ilicheza timu ya taifa ya Tanzania Tembo Warriors kwa watu wenye ulemavu, lakini wamecheza na Pugu Para Academy. Hii Pugu Para Academy ni imetokana na Sauti Para Sport Club. Hawa ni vijana ambao hawajapata nafasi ya kuchaguliwa na timu ya taifa. Kwa hiyo mwalimu alikuwa anahitaji kupata timu hata kama inaonekana dhaifu, lakini apate timu ya watu wenye ulemavu. Kwa hiyo mchezo ulikuwepo hapa, hii timu ya Pugu Para walikaa sana nyuma, walicheza sana low block. Kwa hiyo tulikuwa tunaangalia jinsi gani, mwalimu alikuwa anaangalia jinsi gani ya kuweza kuifungua timu kama itakuwa imekaa nyuma. Lakini tunashukuru hapa vijana wamepambana. Goli ni 10-1 matokeo. Tembo Warriors 10
Hii inaeleza picha gani? Magoli mengi sana.
Yani kwa mpira huu wa amputee wenyewe wanasema kama utakuwa umekuja bila gadi, yani kukutana nazo goli 16 ni vitu vya kawaida, kwa sababu hata katika mashindano ya Afrika AFCON yaliyofanyika nchini Misri mwaka jana katika hatua za kufuzu kombe la dunia, Burundi walikutana na Algeria walipigwa 11-0. Kwa hiyo vitu hivi vya kawaida, ukiingia vibaya unakutana nazo.
Labda watu waweza kusema labda Pugu ni timu dhaifu ndio maana Tembo Warriors wameshinda mabao mengi hivyo.
Hapana, umeona kama Pugu kwanza wachezaji wake wawili wameitwa katika timu ya taifa. Kwa hiyo wale key player wake hawapo. Umeona eh? Lakini sio dhaifu kwa sababu ukikutana na timu ya low block ukishindwa kuwafungua mchezo unaweza kuwa mgumu sana. Kwa hiyo na huku tunapoelekea kuna timu mara ya kwanza ndo zinashiriki mashindano makubwa kama Zimbabwe, umeona, lakini kuna Kongo. Kwa hiyo amepima mwalimu timu ambazo anaweza akaenda kukutana nazo zikawa kama hizi. Kwa hiyo unaweza ukakutana na timu inaonekana dhaifu, lakini unaweza ukashindwa kupata matokeo. Lakini lingine wanasema ukipima kikosi chako ili kuona matokeo ya ile information uliyoifundisha wameipokeaje wachezaji, inabidi ukutane na timu kidogo ambayo ipo low kidogo, ili uweze kuona ule mfumo wameushika. Lakini kwa hapa tukiangalia vijana wepesi nini na umeona kilichowapata hao sio matokeo ya bahati mbaya. Tunawaambia Watanzania kwamba tuna maini makubwa, tuna matumaini makubwa na Watanzania katika timu zetu za taifa mara nyingi wanapata maumivu, furaha kidogo zinakuwa hazipatikani. Lakini Tembo Warriors tunawaambia Watanzania tunaenda kurudisha furaha zao zilizopotea.
Unaenda
kurudisha furaha zilizopotea.
Unajiami sana makamu.
Yani Tembo Warriors anaenda kurudisha furaha zilizopotea za Watanzania katika mashindano ya CHAN. Tunaenda kutoa gazabu yetu katika mashindano ya Afrika Mashariki na Kati CECAFA.
Mtalirudisha?
Hapa linakuja. Yani kwanza kwa uhakika zile nafasi tatu, yani gold, silver au bronze hapa inaingia. Yani hiyo I'm sure.
Lazima lije.
Yani lazima lije. Yani kuna hizi tatu medal, gold, silver au bronze. Lazima zinakuja, lakini hazitokuja hivi hivi. Litakuja na lile. Ndoo inaingia hapa.
Tumezungumza mengi sana. Lolote la kumalizia kwa Watanzania?
Watanzania kwanza waisapoti timu yao ya taifa ya mpira miguu kwa watu wenye ulemavu, kwa sababu hii ni timu ya Watanzania. Lakini mpaka sasa hivi kuna changamoto kidogo za kufanikisha safari yenyewe bado 90%, ingawa serikali wametuahidi usafiri wa kwenda na kurudi. Tunawaomba Watanzania waweze kuichangia timu yao ya taifa ya Tembo Warriors kwa shilingi 100 au na zaidi katika kupitia lipa namba 16 40 89 78 mtandao Mixx by Yas, watarudisha furaha zao. Na furaha Inajulikana furaha inaleta afya, lakini inatengeneza afya ya akili. Kwa hiyo afya za akili ya Watanzania zinaletwa na Tembo Warriors.
Nikushukuru sana.
Ah, shukrani.
Ndugu wa Tanzania, kama kawaida naite bambo bambo lile pundi ngomi kwa mfubadi bosi luzilo semagula zinkonge na zinkonge ni zibu zichwalo au ni utitino salendo. Chondi chondi, popote ulipo Mtanzania, usisahau kusubscribe Dost Media. Dost Media. Subscribe kama foda.